Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Leta hapa na udongo wake, hakuna kusafisha, hakuna swala la usafi.
Moja ya kitu ambao maengineer wana
Are you serious? Na hii mali, fedha ya wananchi, fedha wa Tanzania hii nyie mnaiacha tumewapa dhamana hapa, alafu mnahangaika nalo hili. Yaani mmeliacha hili hata kusafisha. Kama liliingia matope, kwa nini siku ile usipeleka watu wakasafisha matope? Mmeacha na matope yake mpaka leo. Alafu unaniambia gearbox tu ndio imeharibika na unaleta gearbox. Hivyo mkileta gearbox itafanya kazi hili? Bado kuna mmeshindwa kusimamia shirika hili. Shirika mnaliua hili. Shirika hili halina mabasi tena kwa sababu mabasi yote yanaharibika, hamnunui mabasi. Fedha mnazopata ni kidogo kwa sababu mfumo mmeuacha. Kila mmoja anaingia na tiketi yake. Wauza tiketi wenu wanakuja na tiketi zao, kwa sababu pale mauzo hamtumii mtambo ule kuwauzia watu tiketi. Mnakuja na maboksi mnamkabidhi mtu. Maboksi mengine mnakuja nayo yeye ya kwenu, mengine ni ya yule. Alafu unasema akifika saa hizi ingia, tumesha print kuanzia asubuhi. Abiria anaingia saa 7, unampaje tiketi iliyonunuliwa saa 2? Hamwezi. Hili shirika ni kwa interest ya nchi. Huu ni mradi wa kimkakati. Leo tunajenga line ya Mbagala kule, mtapeleka mabasi gani? Tunaanza mradi mwingine mpaka Gongo la Mboto, mnapeleka mabasi gani? Tunapeleka mabasi Tegeta, tunapeleka mabasi gani? Kama nyie ndio mko leo miaka 5 hamjanunua magari, magari yanakufa na mnayaacha hivi, matairi yanang'olewa, viti havieleweki, vyombo chungu nzima vinatoweka. Mnataka kuniambia kitu gani? Hamwezi kuendesha. Hata wewe huwezi. Unateuliwa na waziri wa nchi. Waziri wa nchi, hiyo ofisi ni ya rais. Rais ndio mamlaka na wewe. Huwezi kuendesha hili shirika tena. Tumekuacha hapa miaka 5. Liko katika hali hiyo. Tunajenga magari, tunakamaliza mabasi yako hapa. Tumekopa fedha Benki ya Dunia. Tutarejesha namna gani? Ile fedha ukikopa maana ni ya kwetu, ya Watanzania. Na waliridhia ili mradi huu upunguze tatizo la mabasi Dar es Salaam. Leo hakuna kupunguza tatizo, na watu wameamua kuacha kusafiri mabasi haya kwa sababu ni ya vurugu. Hakuna utulivu tena. Tumekaribisha nchi tofauti hapa kuja kujifunza Tanzania na mradi wetu. Leo mnauua, alafu tathmini yao utakuja kuifanyia wapi? Unataka sisi tutoke tukajifunze kwao? Hatuwezi kuwa na utamaduni wetu, tumeshabadilika huko tunakotupeleka. Shirika limekushinda hivi. Mtu akisemewa aseme shirika limenishinda. Sema. Miaka 5 hujafanya kazi yote. Sema. Sema. Unataka kuniambia unafanikiwa hapa? Kuna mafanikio hapa. Tuambie kabisa hadharani kwamba shirika limenishinda ili ukae pembeni. Sema. Sisi tulikuweka hapo. Miaka mingapi? Miaka mingapi?
5.
Umefanya nini hapa? Kama sio kuua, umeendeleza umeua. Umeendeleza umeua. Jibu swali moja tu. Umeendeleza umeua. Nakuuliza, unaendeleza au unazidi kuua shirika? Tumekupa mabasi 140. Tabaki 100. Hayo 100 yenyewe yanasuasua. Hayo mengine yaliyoharibika ndio mmeyatupa huku, mnasema gearbox, kumbe magari yameshachakaa.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Yes, ni kweli. Sasa tushamaliza. Haya, twende kule nikaone yadi nyingine. Hapa tushamaliza maneno haya.
Ndio.
Miaka 5, kwa nini usibadilishe mfumo? Tunatumia hiyo system, tunaibiwa fedha. Kwa nini msijue kama kuna wizi unaendelea? Huyu mkata tiketi Manyo anajuaje kama tiketi ile ni elektroniki pale? Kwa nini asilete iliyouzwa mahali pengine, iliyogushiwa mahali pengine, ina nembo zote za UDA na kila kitu?
Mheshimiwa, iliamuliwa kwamba serikali ijenge mfumo wake wa kukusanya nauli na ndio
Kutoka lini? Kutoka lini? Tuliamua lini?
umeanza kujengwa mwaka 2016 na leo 2021 wanakaribia
Leo mwaka gani? Huo mfumo unajengwa miaka mingapi?
Umechukua muda mkubwa kwa sababu ni kubwa, lakini wanategemea kumaliza
Kama huu tuliweka mwaka 2016 hujatumika, mpango wa kujenga mwaka 2019 miaka mingapi? Miaka 3 mmekaa tu.
2016 ilitumika mpaka mgogoro ulipotokea 2018.
Tulishatoa Kadi za mtambo huu na tukaanza kusambaza kwa wateja. Kilichowafanya nyinyi mbadilishe ni nini?
Walipogombana, system hii ikaanza kufanya kazi, kwa sababu yule alikuwa hajalipwa.
Niambie, mapato tunapata hapa kila siku ndio sahihi,
Mapato kupitia manual systems yanaweza kuwa na upotevu, hayawezi kulingana na ukiwa na mfumo ambao unatumia.
na hasa kwa mtindo ule.
Ndio manual system huwa
Na nyinyi mnajua kwamba bado tunaibiwa
tunajua ni ina weakness hiyo.
kwa miaka yote hii.
Ndio
Kwa nini hamkutafuta njia nyingine?
hiyo mkuu tulioamua kutumia kujenga mfumo wa serikali.
Haiwezekani. Wewe si una miaka mingapi hapa?
Huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Ndio
Ulikuwa hujui tatizo hili?
nalifahamu.
Wewe mwenyewe umechukua jitihada gani kuiambia serikali hili? Tumeshakaa vikao vingapi?
Ndio tulifanya juhudi, ndio tukaanza kujenga mfumo.
Sio kwa miaka 5. Kama miaka 5 yote hakuna jambo lolote la mabadiliko la mifumo, haiwezekani. Huyo anajenga mfumo miaka 2 ni nani? Hii mfumo unajengwa miaka mingapi?
Mpaka sasa wanamaliza mwaka huu.
Hapana. Hapana. Haiwezekani. Hapa tunapoteza fedha. Na ni kwa sababu mnatumia mtambo ule, lakini pia wenzako wanatumia mtambo mwingine. Na hakuna mahali pana cheki elektroniki. Si umeelewa ninachokisema?
Ndio
Ndio. Yule umekuta zile zimeprintia ziko furushi pembeni. Mashine ipo. Mtu ananunua hizi. Kwa nini asichukue zake alizokuja nazo akawa anaziuza hizo badala na wenzetu? Niambie wewe, toka umeingia leo umenunua mabasi mangapi?
mabasi 140 mpaka sasa.
Ulionunua wewe baada ya hayo 140 tuliyaleta kwa mara ya kwanza. Wewe umeongeza mangapi kati ya mabasi ambayo yameharibika hayo? Mpaka sasa hizi mabasi yalikuwa barabarani mangapi?
Na mpaka sasa bado yako 140 na mengine yaliyo barabarani yanafika kwenye 100, 110, inategemea, na mengine ni mabovu.
Barabarani. Barabarani. Hayo mengine mmesha replace, mmenunua mengine.
Hapana.
Kwa nini? Hamna fedha.
Ni kwamba na mabasi mengine mtoa huduma aliagiza mabasi 70 yana mgogoro.
Yale yana mgogoro na nakwenda kuyaona.
Ndio.
Wewe umenunua kutokana na mapato unayopata. Sasa hizi wananchi wanahangaika huko, mabasi hayatoshi. Nenda Kimara pale watu wanaingia dirishani kwa sababu haamini kama basi hili likitoka litakuja jingine kwa sababu ya uchache. Wewe una miaka 5 umenunua mabasi mangapi kwa mapato unayopata hapa? Niambie.
Hapana.
Una fedha kununua mabasi?
Sina fedha.
Una fedha kwa sababu tunaibiwa hapa na wewe upo tu. Una miaka 5 upo tu, hujanunua basi hata moja, na basi yanaharibika na wananchi wanahangaika. Huu mradi huu sasa tunaelekea kufa. Kuna maendeleo hapa? Kuna maendeleo hapa?
Hapana.
Si unaenda kufa huu chini ya usimamizi wako. Bado upo tu.